Sharon, mdogo wangu, una hali gani? Unaendeleaje? Unajisikiaje? Sharon, unajua unanipa wakati mgumu sana mimi kama dada yako. Unajua imenichukua muda gani mimi kuweza kufika hapa? Sharon, ni nini kinaendelea? Hebu niweke wazi basi niweze kujua. Ni nini ambacho kimekuweka huku? Sharon, unajua nyumba ya baba polisi wameizunguka. Nyumba yangu polisi wameizunguka. Kwa Marco polisi wanakulinda. Ili mradi tu wanataka wakukamate. Kama nilivyokuelekeza, mdogo wangu una kesi ya kujibu. Sijui ulimfanya nini Maria. Ameenda kukushtaki. Hebu tuachane na hayo kwanza. Nimekuletea zile dawa pamoja na nguo za kubadilisha. Naomba tukae, uniambie kuna nini? Kwa nini umetaka madawa? Ni ya kazi gani? Dada, niko hapa kwa sababu nataka kuilinda na kuitetea familia yangu. Nimechoka kila mtu kuweza kuigeuza familia yangu vile anavyotaka na kuweza kuwadhuru watu wangu. Dada, kidogo nimpoteze kaka yangu Marco. Ikafuata baba. Anao kidogo nikupoteze wewe. Dada, inabidi nifuatilie hawa maadui zetu niweze kuwajua. Hao mapolisi watanipata tu, lakini baada ya mimi kukamilisha kile ninachokitaka. Dada, hapa ndo upo ukweli wote. Umemwona huyu baba ambaye ametupisha tuweze kuzungumza? Anaitwa Machacha. Wakati nilipotaka kumuua Marlene, nilikutana na huyu baba. Huyu baba ndiye aliyemwokoa Marlene, na nilirudi nikakuta kwamba Marlene anakaa kwa huyu baba na alinitishia. Ndipo nilipoamua kuondoka. Lakini tulikuwa marafiki kwa sababu nilimwelezea dhamira yangu. Ehe, mdogo wangu, unatetea kitu gani? Na huku unawezaje kuishi? Sharon, wewe ambaye umezoea kudeka kila wakati, unadeka kila wakati, kweli unaishi katika mazingira kama haya? Mbona haya mazingira sikudhani kama unaweza kuyaishi. Nilijua ni sisi tu ambao tumelelewa katika mazingira magumu, lakini kumbe wewe unaweza kuishi pia katika mazingira kama haya. Ha? Haya, niambie, ni nini hicho ambacho unachokitetea? Ni ukweli gani ambao uko hapa? Kwa sababu mimi nimekukuta tu na yule mzee. Haya, umeshafahamiana na huyu mzee, kwa nini unajificha huko porini? Eh? Kwa nini ukutafuta hata sehemu nyingine yoyote ya kwenda, hata hoteli ukakaa huko? Kwa nini umekuja kujificha huko porini? Kuna kitu gani ambacho mimi sikijui? Mdogo wangu, nataka uniambie kila kitu ili nijue namna gani ya kuweza kukusaidia. Hivyo tu. Dada, unakumbuka nilivyokuambia kwamba namtafuta Marlene? Nikaenda kwa Maria. Nikaenda nikawa nimemtishia Maria ili aweze kuniambia Marlene yuko wapi. Huwezi amini, sikumpata Marlene wala Maria hakuniambia chochote. Nakubali nilimpiga, lakini sijui kwa nini ameenda kunifungulia kesi. Eh? Tuachane na hayo dada. Niliendelea kumtafuta Marlene. Nilitumia watu ambao najua wanaweza kumpata. Ndipo nilipomkuta Marlene amesaidiwa na huyu mzee, na Marlene yuko mautiuti, na ndio maana nimekuomba uniletee hizo dawa. Dada yangu, kuna kitu Marlene atakuwa anakijua, na ndio maana walimzika wakijua kwamba wamemuua. Jana wakati nimekaa huku, niliona gari moja hivi kwa mbali na watu wakiwa katika lile kaburi la Marlene. Ndio maana nikagundua kuna kitu. Sharon, angalia usije ukapata matatizo mdogo wangu. Angalia usije ukapata matatizo mdogo wangu. Na kuachaje huku? Ni lazima tuondoke. Twende, utaenda kujificha katika nyumba yangu. Hakuna mtu yoyote atakaye kuona. Marlene mimi nitakuwa nakuja namletea vifaa, hata tiba, hata mtu wa kumhudumia. Lakini tafadhali nakuomba mdogo wangu, huku sio salama. Wakirudi wakaja wakakuona mahali ulipo na uko na Marlene, nini ambacho kitatokea? Eh? Mdogo wangu, unajua kwenye hatari ambayo uliopo? Hapana, siwezi kufanya mimi makosa ya kuweza kukuacha huku halafu nije nisikie umedhurika. Sitokuwa na amani hata kidogo, hata kidogo. Eh? Tafadhali sana nakuomba, Na kuomba tuondoke. Nakuelewa hofu yako dada, lakini kiukweli mimi siwezi kuondoka. Ni mpaka nikamilishe lile ambalo limenileta hapa, kwa sababu siwezi kumwacha Marlene. Nataka nipiganie uhai wa Marlene hadi nijue hao waliokuwa wanataka kumzuru walikuwa na shida gani. Nataka niupate ukweli, nipate adui ambaye anapigana na familia yangu, kwa sababu nitakapopata ndipo ambapo sisi tutaendelea kukaa kwa amani zaidi. Dada yangu, najuaje kama sisi hatuko kwenye riski hata ya kutaka kuuawa tukiwa na maadui wengi hivyo? Kila wakati tu mmoja wa familia yangu lazima aumie. Hapana dada, we utarudi tu tena, hakikisha hakuna mtu yoyote ambaye amekuona, na sitaki umwambie mtu yoyote mpaka nikamilishe misheni yangu. Ikitokea tatizo lolote nitakupigia na kukujulisha. Baba Dorian, yaani kumbe ni wewe umeamka. Baba Dorian, mbona ulali? Unajua Baba Dorian, mimi nilivyokaa hapa nikasema, ni nani huyo tena akawasha litala jikoni? Kumbe ni wewe Baba Dorian. Eti Baba Dorian, yaani njaa imekukamata sawasawa, ukaamua kuja kukaa jikoni uweze kupika mwenyewe. Baba Dorian, usingeniamsha mimi nitoke usingizini. Si unajua wewe hata hujui sufuria zinakaa wapi, miiko inakaa wapi, maupawa yanakaa wapi. Baba Dorian, unataka nikupikie sotojo la aina gani? Lakini Baba Dorian, hii saa 8 usiku utaweza kweli kumeza? Kwa sababu koromeo limekuwa zito. Anayeweza kumeza peke yake ni mimi Rebeka, lakini wewe sijui kama utaweza kumeza. Eti Baba Dorian, ha? Baba Dorian, mbona uongei? Umekaa kwa woga. Mama Sara yuko.
Mama Sara amelala Rebeka. Nashukuru. Nilitaka nikae hapa tu, kuna kitu nilikuwa namalizia. Wewe unaweza kwenda kulala. Sihitaji chakula chochote. Umesikia Rebeka? Lakini nashukuru kwa kuamka na kuja kunitizama. Sawa. Umesikia? Haya. Labda kama kuna kitu kingine ambacho unataka kusema. Lakini kwa usiku huu mimi sina chochote ambacho nahitaji. Mimi nataka ukapumzike ili uwahi mapema kuamka, uweze kuandaa breakfast. Mama yako Sara atakuwa amechoka sana. Umesikia Rebeka?
Yaani Baba Dorian, utafute pote pa kukaa, uje ukae huku jikoni. Ama Baba Dorian, Mama Sara amekufukuza. Unajua mtu mfupi ana kiganja kifupi, akikunasua vibao, yaani masikio yote yanawaka moto. Baba Dorian, ama we umefukuzwa huko kitandani? Mtu mfupi ameshaleta maruhani, hataki tena we ulale huko. Baba Dorian, ndo maana ukaja kujificha jikoni. Sasa hapo jikoni utalala kwenye kiti. Baba Dorian, ama tuende basi chumbani kwangu nikupeleke lakini kule kumemwagika maji mengi, hakufai kulala. Au ulale kwenye kochi, uwe wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Si wanasemaga hivyo? Baba Dorian, twende, utavumilia bwana kwa kitandani kwangu.
Rebeka, nafanana na babu yako? Hapana, hayo maneno unayozungumza upaswi kuyazungumza. Na nilishakwambia hata siku moja usimwite mke wangu mtu mfupi. Umesikia? Yule ni mke wangu, ni mama yako wewe. Unatakiwa umheshimu. Na hayo maneno unayozungumza akiyasikia hatopenda. Umesikia eh? Kuwa na nidhamu pindi unapokuwa karibu na mke wangu. Tafadhali sana. Mimi na wewe tutakosana katika hilo. Na nakuomba sana. Umesikia Rebeka? Jiheshimu na mheshimu mke wangu. Hiyo itakuwa ni nzuri kwa upande wako. Umesikia we mtoto? Usivuke mipaka yako. Tambua mipaka ambayo uliokuwa nayo. Haya, unaweza kwenda kulala. Hebu niache mimi nifanye mambo yangu niliyokuja kuyafanya hapa. Wewe nenda kalale. Sijakwambia nimekosa sehemu ya kulala. Nina chumba changu. Umesikia mtoto?
Samani Baba Dorian, sasa mimi si nilikuwa natoa usaidizi kwenye vita, nilikuwa nasaidia kugawa chakula na maji. Sawa, kama yule mheshimiwa, basi mi nakwenda kulala. Jackie, najua ushajua kwa sababu gani niko hapa.
Tayari barua yako ya kusimamishwa kazi ipo kule, utaipitia ukaichukua kwa HR, lakini pia nataka unijazie na zile fomu utakazozikuta pale. Unaenda nyumbani likizo bila malipo, na pia tutakupigia simu pindi tutakapokuhitaji. Tunapisha uchunguzi uweze kuendelea. Nadhani umenielewa. Itakuwa ni kitendo cha ajabu sana mimi kuweza kumpeleka Teresa halafu wewe nikakuacha. Tafadhali ninakuomba uwe mvumilivu, hasa katika kipindi hichi. Naelewa, lakini ni lazima kazi ifanyike. Tafadhali unaweza sasa ukaenda. Nikutakia uwe na wakati mwema na likizo njema pia. Hakikisha unafurahi, kwa sababu angalau utajifunza.
Yaani we mtoto umenitafuta mpaka ukanipata. Umekamilisha sasa lengo lako la kutufukuza hapa ofisini. Nikwambie tu, hatutoishia hapa. Nikafurahie na nani baada ya kunifukuza katika hii ofisi? Wewe sasa hivi si umeshikilia mpini. Ngoja nikwambie tu, mimi naitwa Dada Jackie kwa maana haiwezekani ukaenda kuifanya familia yangu ikapate kuteseka halafu ukaniambia mimi nifurahie. Sikiliza nikwambie we mwanamke, sikujua kama kuna wanawake wenye roho mbaya kama ulivyokuwa wewe. Hayo mambo yalitokea kitambo. Uchunguzi gani uweze kuchunguzwa kama sio wewe kuibua mambo ambayo hayakuhusu? Nikwambie tu, wewe unaona kama vile umenikomoa, lakini hujanikomoa. Angalia kigego wewe, usije meno yakakutoka na ukashindwa kula nyama. Shauri yako.
Niseme basi nimeshtuka. Nimeshtuka Dada Jackie kweli kweli. Sio kwamba mimi siheshimu watu wazima, naheshimu watu wazima, lakini hapa ni kazi. Wewe ni kama mtoto tu. Kwa wafanyakazi wote hakuna mtu ambaye yuko juu ama yuko chini. Hapa sote tuko sawa kwenye masuala ya kazi, lakini tunapokuja kwenye swala la umri, Sikinde sikatai. Jacqueline umenipita tena mbali tu, lakini haimaanishi eti nishindwe kutambua makosa yako na kukuonyesha ulipokosea. Hiyo familia yako itafurahi zaidi kwa sababu itakuwa na muda mwingi wa kukaa na wewe na kuacha kufanya biashara za magendo. Na omba Mungu gereza lisikuite, kwa sababu kama gereza likikuita, my dear, hiyo familia yako itapata uchungu zaidi kwa sababu haitokuona.
Yaani umekaa hapa na kunitishia, unanitishia, unanitishia kabisa. Unajua kuna watu wengine jamani, hata aibu hawaoni. Hivi we ni mtu wa wapi? Unajua nakushangaa sana. Unakuja kujilamba kwenye kampuni ambayo hata haihusiki na wewe. Unajikomba kitu gani? Umeidiwa nini hapa? Kuna cheo gani zaidi ya hicho ulichokuwa nacho? Ungekula vya kwako na kuondoka, lakini kwa sasa hivi umetafuta vita na watu wabaya. Nakwambia tena, kaanze kuandaa kaburi lako na jeneza lako mapema, kwa sababu siku ambayo utakayoondoka hautoaga. Nakwambia tena, naitwa Dajaki kwa maana, na unanipeleka nyumbani unilipe kila kitu na hela kwenda kukaa huko nyumbani, kwa sababu umesema hakutakuwa na malipo. Ha? Nikafe njaa. Mimi ni mfanyakazi wa hii kampuni na nimeitumikia kwa muda mrefu.
Nikulipe kwa makosa yako mwenyewe? Nikulipe kwa makosa yako mwenyewe? Sikiliza nikwambie Dajaki, tena unisikie kwa makini. Hakuna hata shilingi 100 utakayoipata. Wewe nenda tu, nenda nyumbani taratibu, kabla sijaita yule askari wa getini akaja kukutupa kule nje kwa aibu, kila mfanyakazi akaona kile ulichofanyiwa. Badilisha mwenendo, la sivyo utapotea. Na mimi Sikinde sijazoea kutishwa. Usinitishe kabisa, huniwezi kwa chochote, hata kitu kimoja huniwezi. Na kama unataka kwenda kuloga, najua wewe na shoga yako Teresa, hata nilipoambia kwamba nitawasimamisha kazi, si mlienda kwa mganga ili wasaidia kitu gani? Mimi nina maruhani katika akili yangu yananipa taarifa. Kila laheri.
Jackie. Yaani wewe nyumbani kwangu umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Nini ambacho umekiacha huku? Una kitu gani ambacho umekifata? Unajua kuna watu wengine ni wachokozi. Eti wewe bila hata aibu unagonga kabisa na mlango ukaingia na kufunga. Ha? Nikakaribisha nikajua mgeni wa maana nakutana na wewe. Hebu fanya utoke. Toka kabla sija kumwagia maji ya moto ama mafuta ya moto ni karibu wako kasura kako. Kauongo wako. Kakinafiki. Hapa sitoki. Nimekuja kumwona Paula. Fanya kitu chochote kile unachokitaka. Umesikia? Lakini ni mpaka nizungumze na Paula. Mmeuzana huko wewe. Na sasa mambo yameharibika, si ndio? Ukamtuma dadako aje azungumze na mimi. Nimekuja niweze kumuona huyo mtu mzima mwenzenu ambao mambo yamemharibikia, niweze kuzungumza naye. Kama atahitaji msaada wangu. Halafu wewe huna hata haya. Unakaa na mdogo wako anaumwa. Ha? Hata kumpeleka hospitali huwezi. Huwezi hata kujitoa kumpeleka hospitali. Halafu unaniuliza kwako. Hii ni nyumba? Haka ni kajumba ama nyumba? Eh? Eti pumzika kwanza, niitie huyo Paula.